Je, unahitaji YouTube collaboration kwa lengo la kukuza channel yako ya YouTube? Namaanisha kwa channel zote ambazo zina engagement ndogo, either subscribers ni wachache, hakuna views na wewe unakosa muda wa kufanya content, basi mimi Ivan 17 na Maabara ya Mahusiano tunatoa collaboration kwa wale watu ambao watakuwa wanahitaji. Hii ni huduma, hivyo unaweza kututafuta kupitia namba zetu za simu zilizopo hapo na hizi challenge zetu zote na content. Kwa hiyo tukiwa tunaposti na wewe utakuwa unapata nafasi ya kuposti kupitia mimi, hivyo utapata subscribers wa kutosha, views wa kutosha na engagement ya kutosha. Hivyo nipigie kupitia namba hizo hapo ili tuweze kuzungumza.
Na katika kitu ambacho nachojuta ni hili swala ningelifuatilia mimi mwenyewe kimya. Nadhani ningelifuatilia kimya kimya.
Kwa hapa basi sikia.
Yaani ningelifuatilia kimya kimya Itakuwa ni vizuri sana.
Mkalimalize wenyewe basi. Mkalimalize wenyewe.
Itakuwa ni vizuri sana.
Unataka kwa namna hiyo?
nimalize Unataka nimalize mimi? Wewe unasemaje? Unabadilishaje? Wewe unabadilishaje?
Nitakushusha maisha yako.
Unabadilishaje? Unabadilishaje? Unabadilishaje?
Unabadilishaje?
Unabadilishaje? Wewe unataka hiyo?
Usifanye hivyo, huyo mzee utamuua.
Huyo sasa hivi amuue nani? Ni hana uwezo.
Kwanza yeye
Utakufa, you will die. Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa. E bana, mambo vipi? Mimi naitwa Ivan 17, the king of relationship contents, kutokea Maabara ya Mahusiano, mara ambapo tafiti mbalimbali za kimahusiano zinafanyika. Leo nimepata bahati ya kukutana na ndugu zangu, namaanisha Gwamaka, ndugu yangu kutokea kule Mbeya, mke wake Isabela, kaka wa mke wake Alex, mdogo wa mke wake Amy, pamoja na mzee wetu ambaye sikumtambua jina lake kutokana na zile purukushani za siku ile pale. Lakini kwanza nina mambo kadhaa ya kuweka wazi, kwa sababu mimi nafanya hili jambo, mwisho wa siku nahitaji jamii ijue na ijifunze. Baada ya lile tukio na purukushani zote, baadaye tuligundua kwamba mke wake na Gwamaka ana mahusiano ya kimapenzi na mzee. Of course wenyewe wameniruhusu kwa sababu tupo hapa kwenye kutafuta suluhu. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima vitu viwe wazi ndo tutafute suluhu. Wana mahusiano ya kimapenzi ya muda mrefu yapata miaka karibia 6, na katika mahusiano yao hayo ya muda mrefu ambayo yalianzia huko Mbeya na baadaye mzee alihamia huku Dar es Salaam, yalikuwa yanaendelea. Kitu kikubwa ambacho nataka nikwambie pia mtazamaji, imewekwa wazi kuwa watoto wawili wa Gwamaka waliokuwa wanatambulika wa Gwamaka ni Mary na nani kaka wanaitwa? Mary na Joshua. Imethibitika kuwa kwamba watoto sio wa Gwamaka, yani sio watoto wa haki, sio ya Gwamaka, ni watoto halali wa huyu mzee. Anayeweka wazi hayo sio mimi, ni muhusika mwenyewe ambaye ni mama wa watoto ndo ameweka wazi na kila kitu. Na mwisho dada aliniomba nikutanishe familia yake ambayo siku ile ilikutana, bila kusahau huyu mzee pamoja na mume wake. Sijajua ametuita hapa kwa lengo gani, lakini mimi nilimuomba mume wake afike tumsikilize, tujue analipi lengo. Mara baada ya mgogoro tunaweka vitu sawa. Mimi naitwa King Ivan 17 kutokea hapa Maabara ya Mahusiano, lakini leo naenda kama mtaalamu wa mawasiliano kwa umma, mass communication, ikiwa ndio kozi ambayo mimi nimesomea. Kwa hiyo watu wote wamekutana hapa, dada mwenyewe, mume wake, mimi nilimuomba sana, lakini familia yake nadhani yeye mwenyewe ndo amezungumza nayo, bila kusahau huyu mzee ambaye pia naye kwa namna moja ama nyingine anadai amepata shida kwenye familia yake, kwa sababu hapo alipo ana mke pamoja na watoto wake, ana mke pamoja na watoto wake. Kwa hiyo mimi nisiwe mzungumzaji sana, kwanza nimpe nafasi Mrs. Gwamaka. Mzee, naomba umpe mic Mrs. Gwamaka hapo. Utuweke wazi kwanza juu ya swala la watoto kama ambavyo uliweka wazi.
Mahusiano yako na huyu mzee na nini unatamani kifanyike mara baada ya haya mambo yote ambayo yametokea. Karibu sana.
Asante.
Sauti tafadhali.
Sawa. Mi nashukuru tena kupata nafasi ya mara ya pili. Mara kwanza uliweza kumsikiliza mume wangu na mara pili nimerudi mimi mwenyewe. Nimerudi, ni kweli nilimkosea mume wangu. Kwa bahati mbaya nilikuwa na mahusiano ya pembeni na mzee hapa. Ni stori ndefu, siwezi kuelezea yote, lakini kulingana na alivyofanya uchunguzi wake mwenyewe, kufuatilia alivyofuatilia mpaka mwisho wa siku yale mambo yakaja kubainika. Mi bado nampenda mume wangu na nimerudi kwa dhamira ya kumuomba msamaha mume wangu.
Mahusiano yako wewe na huyu mzee ni ya muda mrefu kuliko ya kwako wewe na mume wako?
Hapana, ya kwangu na mume wangu ni ya muda mrefu kuliko ya mzee.
Sawa. Kingine umethibitisha mwenyewe kwa mdomo wako kwamba watoto Joshua na Mary sijui Maria kitu kama hicho, ndio ni watoto halali wa huyu mzee.
Ni watoto halali wa huyu mzee.
Kwa hiyo manake Gwamaka hawamuhusu au yeye ni kama baba mlezi?
Kwenye hilo nashindwa namna ya kuliweka.
Weka wazi, kwa sababu mwisho wa siku wewe hapo juzi si umeshaongea kila kitu, umeweka wazi wewe mwenyewe.
Ni kweli hawa watoto yeye hawamuhusu, ingawa yeye alikuwa anatambua kama baba yake, yani ni baba mzazi wa wale watoto, lakini watoto ni wa mzee hapa pembeni.
Sawa. Kwa upande wako unajisikiaje kwa haya yote ambayo yametokea na una ifeel vipi hali ambayo Gwamaka anaipitia ikiwa amelea watoto kwa upendo akijua na watoto wake, mwisho wa siku watoto sio wake, na vitu vyote vilivyotokea, we kutoka Mbeya mpaka kuja huku anahangaika huku na kule, anakutumia pesa ukiwa unamwambia kwamba kaka yako anaumwa, unajisikiaje?
Kwanza nimtake radhi, lakini kiukweli najisikia vibaya. Wakati nalifanya lile jambo sikuwa nafahamu madhara yake ni nini. Kama nilikuwa nafahamu, yani sikuwa nafahamu kiundani kwa sababu yalikuwa bado hayajanitokea. Lakini najisikia vibaya kwa sababu jamii hainielewi, ndoa yangu imeenda imekufa, ndugu zangu pia imeniwekea sintofahamu, hasa hasa kakaangu. Kwa ninajutia kitu ambacho nimekifanya, ukizingatia mzee hapo ni mtu ambaye alikuwa na mke wake, ameshanitelekeza. Yaani kifupi ameniacha. Sina wa kupeleka watoto, yeye hawezi kuwapokea kwa sababu mke wake hawahitaji, na mume wangu ameujua ukweli watoto hawahitaji pia.
Mimi sitaki nikupe pole, lakini piga moyo konde.
Nashukuru.
Sawa. Kabla hujasema hitaji lako la kuniomba mimi niitishe hiki kikao, nilikuwa naomba umpe mic mzee hapa. Mzee wangu, mzee hapa. Mzee wangu shikamoo.
Marahaba, habari yako?
Salama. Nilikuwa naomba kidogo usogeze mic yako.
Ndio.
Siku ile alitokea mambo mengi, purukushani, ugomvi, fujo. Na tulikuwa tunajaribu kukuuliza kama una mahusiano na dada pale, ulikuwa unakana kata kata. Kitu gani ambacho kilikuwa kinakufanya ukane ikiwa unajua wazi ulikuwa na mahusiano naye?
Kifupi kwanza naongea kwa masikitiko sana kwamba ile hali ya siku ile, niseme ukweli tu, yaani sitamani nitokee katika maisha yangu, imenizalilisha sana. Nakwambia ukweli, imenidhalilisha mno kwenye familia yangu, nyumbani, mimi, mke wangu pamoja na watoto, imenidhalilisha sana. Hiyo ni moja, lakini pia nitaka nikuambie kitu kimoja kwamba ile siku ile mimi naitwa kwa ajili ya jambo la ugonjwa, nafika hapa nakuja kukutana mambo mengine. Kwa hiyo kuyajibu ghafla, yaani mambo hujui, alafu mnanihakikishia kwamba hapa pana mume wake. Sasa mimi nikawa yani hivyo ikabidi na mimi nijisaidie vile ninavyoweza. Kwa hiyo nikatumia hivyo kwamba mimi sina mahusiano naye ya kimapenzi hivyo
Wewe na familia yako na mke wako, si ndio?
sana.
Sasa ilikuwaje ukawa na mahusiano na mke wa mtu ambaye unajua naye ana familia yake? Huoni kama umemweka matatizoni?
Hii hali ni kweli nafahamu, lakini kama unavyofahamu kwamba roho ikishapenda imependa, na mahusiano mara nyingi yanakuwa yaangalia hayana macho.
Kwa hiyo roho yako wewe imependa.
Mimi ilikuwa imependa kipindi hicho, sio kwa sasa.
Sasa kwa sasa ni kipi ambacho kinakufanya unamwacha ikiwa wewe ndio umemharibia ndoa yake?
Hapana, sina huyu kwangu tena hana nafasi tena. Kwa namna nilivyodhalilika juu ya lile tukio la siku ile. Kwa hiyo sina hamu tena, na nimejifunza kwa namna moja au nyingine kwamba mahusiano pekee salama kwako ni yale ya nyumbani tu ndani ya ndoa, na sio tofauti na hapo.
Kipi ambacho kilikufanya ulazimishe ukiwa una mke ukalazimisha bado mahusiano na huyu dada, na inaonyesha mahusiano yenu ya muda mrefu tangu upo Mbeya?
Kama nilivyokuambia bwana kwamba ni kupenda tu, kutukia nilimpenda, basi naye nikamzungumzia mawili matatu na yeye akawa mwepesi, basi akaingia kwenye laini yangu, basi kawa hivyo tunaendesha.
Kwa hiyo wewe mwenyewe una uhakika wa 100% kwamba watoto kweli ni wa kwako?
Watoto ni wa kwangu na uhakika wa asilimia zote kwamba ni wa kwangu, lakini siwahitaji watoto, simuhitaji yeye katika maisha yangu.
Hilo haliwezekani. Sasa hilo unaongea kwa hasira.
Sio kwa sababu ndio ukweli uliopo.
Watoto si wa kwako na wewe mwenyewe si ndio unawahudumia?
Nakubali. Ndio.
Sasa kwa nini useme uwahitaji?
Yaani ndio natamka watoto si wa kwangu mimi. Na hii kauli naitoa mimi kwamba siwahitaji, ni damu yangu kweli, lakini siwahitaji.
Uwahitaji sasa waende wapi ikiwa ni damu yako?
Mama yao yeye atajua mahali pa kuwapeleka.
Kwa hiyo huduma utawapa, lakini
Hakuna cha huduma, sitatoa huduma wala kitu cha aina yoyote.
kwa nini? Kwa nini?
Hapana, namna nilivyozalika siku ile hapana.
Yaani sasa kudhalilika, we mzee umedhalilika kwa we mwenyewe mambo yako. Umeona? Hujadhalilika kwamba huyo dada ndo alikudhalilisha. Yeye mwenyewe kwani hajadhalilika huyo? Kwa hiyo wewe sasa hivi mzee kabisa na age hiyo unataka kusema watoto unataka uwaache, sijui uwahudumie, wataishije?
Namna nyingine yote.
Watoto inatakiwa uwahudumie. Watoto inatakiwa wapate huduma zote, kwa sababu wewe mwenyewe umekiri ni watoto wako. Na mimi nilipokea simu ya yule dada ya kukiri kwamba watoto ni wako wewe, sio wa Gwamaka. Sasa hivi unaposema kwamba hautohudumia watoto, sijui mara mama yao, hivyo vitu havijakaa ki gentleman mzee wangu. Samahani sana lakini.
Sawa, umeliona hilo la kwangu, lakini nataka nikueleze kitu.
Sawa. Watoto utawahudumia au utawahudumia?
Sitawahudumia, mama yao ndo ajifunze kupitia hilo.
Hapana, hamna kitu kama hicho.
Ndio iko hivyo.
Basi mzee, hapa si tunasuluhisha. Watoto watatakiwa kuwahudumia kwa kuwa ni wa kwako. Si ndio kaka?
Ya, ni kweli kabisa.
Yaani watoto ni wa kwako afu unasema usiwahudumie kisa umedhalilika mtandaoni kweli?
Sasa wewe unaliongea kwa sababu hujajua uzito wa lile swala, lakini mimi ndio limenitesa sana.
Sawa, watoto utawahudumia.
Haitawezekana. Mama yao yeye ndo atajua atawafanya nini watoto.
Mzee, watoto utawahudumia.
Labda mpaka hapo hasira zangu zitakapoisha, lakini kwa sasa hivi sina, hakuna hicho kitu.
Kuanzia sasa ni kuanzia sasa. Sasa mzee, si ndio tunasuluhisha? Sasa kama wewe hauna moyo wa kusuluhisha kwenye hiki kikao ulikuja kufanya nini? Kwa hiyo tukuache uende. Tupo hapa kwa ajili ya kuweka mambo sawa.
Sawa
Kwa nafikiri kati ya wewe na Gwamaka nani ameumia sana? Amewahudumia watoto ambao sio wake kipindi chote. Anahudumia familia ambayo ni ya kwako wewe nyumbani kwake. Watoto utawahudumia.
sawa, nimekuelewa.
Si ndio? Watoto lakini si unahakikisha ni wa kwako.
Watoto ni wa kwangu, na niseme tu na naheshimu nafasi yako ulionayo na ushauri wako juu yangu mimi. Basi
Hapa mimi sina nafasi, mimi nakupa tu ushauri. Nafasi sina yote, nafasi.
hata hiyo ya ushauri pia ni nafasi.
Mimi nakushauri watoto wako ndo ndugu zako.
Sawa.
Mtazamaji, unapogombana na mama wa watoto usitake kuweka watoto katika mazingira mabaya tikisa umegombana na mama yao. Mama au mke, siku zote mke sio ndugu. Na ndio maana mke anapita, unaweza kuachana naye leo, kesho unampata mwingine. Ila watoto wako ni damu yako, huwezi kuwapata wengine. Na ukipata wengine bado watakuwa na uhusiano na wewe, na wale bado uhusiano na wao utakuwepo, hamna uhusiano unaovunjika wa mtoto. Kwa hiyo sasa hivi ukisema eti utashindwa kuhudumia watoto wako kisa mama yao amefanya moja mbili tatu, unahisi utakuwa unawatendea haki watoto wako? Huyu tayari utaachana tena kupata mwanaume mwingine, watoto watapata baba mwingine.
Umeongea sana ndugu yangu, naona mpaka mchozi unanitoka. Ni kweli visa vya baba na mama kuwaingiza watoto ni kuwapa mtihani ambao wao yani hauwahusu. Kwa hiyo tunakuwa kama tunawapa mateso tu. Yani umeongea neno moja kubwa sana. Kwanza nilikuwa nalijibu kwa hasira na jazba kama ulivyosema, lakini ukijaribu kuangalia sana hao watoto, baba kuachana na mama, mama kuachana na baba, alafu watoto wanasuswa hivyo na Haipendezi. Mimi ni kuahidi na ninaahidi ndani ya kikao hiki kwa dhamira yangu kutoka moyoni, watoto nitakuwa nao karibu.
Shukran sana mzee wangu, lakini umenielewa kwa roho safi, sio shingo upande.
Nimekuelewa, yani umeongea kiundani mpaka nimejikuta macho yanapata tabu kidogo.
Sawa, tunashukuru, nashukuru. Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.